Shirikisho la wafanyabiashara wadogo wadogo nchini limeiomba serikali kuangalia upya utoaji wa vibali vya ajira kwa wageni nchini kwa kazi ambazo zinaweza kufanywa na Watanzania. Shirikisho hilo ambalo linawakilisha jumla ya wafanyabiashara wadogo wadogo milioni 20,133,000 kote nchini, pia limeunga mkono mipango mbalimbali ya serikali ya awamu ya tano katika kuwaendeleza Watanzania. Steve Moyo akiwa jijini Dar es Salaam ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa shirikisho hilo Masudi Maftaa amesema hawapingani na serikali kuwakaribisha wageni kuwekeza na kufanya kazi nchini, lakini wanaiomba kuweka uwiano ili Watanzania wafaidike na fursa zilizopo nchini.
Kazi ambayo inaweza kufanywa na Mtanzania, kwa nini asipewe Mtanzania aweze kupewa mgeni ambaye anatoka nje? Kweli analipa kodi, lakini pesa zake akishazipata hapa zinatumwa nje. Lakini wewe Mtanzania ukishapata pesa zako hapa zitatumika hapa hapa nchini. Na hiyo ndio sababu ambazo nchi zinapenda sana kuwa very conservative, ili zisiweze kuchukua watu kutoka nje, kwa sababu wale watu wakishachukua zile pesa hapa wanazipeleka nje, hazitunaishi tena Watanzania, zinanufaisha familia zao nje. Lakini wewe Mtanzania ukifanya kazi hapa, ukipokea mabilions ya T-shillings, zile fedha zitanufaisha sisi Watanzania, zitatuendeleza sisi Watanzania. Kwa hiyo itakuwa ni ushauri wa kwanza kabisa kwa serikali ya Tanzania, kazi zote ambazo ziko hapa waweze kuzungumza na wizara husika, kazi hizo zipewe Watanzania, kazi hizo zipewe Watanzania.
Katibu mkuu wa shirikisho hilo Dr. Daudi Salmini akaelezea lengo la kuanzishwa chombo hicho cha kusimamia wajasiriamali wadogo kote nchini.
Mlivyozoea hapa kuna Tanzania Private Sector Foundation, ni ile inadili zaidi na private sector, makampuni makubwa ya sekta binafsi. Sasa ilijikuta sisi Watanzania wajasiriamali wadogo wadogo hatuna chombo kinachotusimamia sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo. Juzi wamekaa na Mheshimiwa Rais wamefanikisha mambo makubwa sana, lakini tukajikuta sisi wajasiriamali wadogo wadogo hatuna chombo ambacho kinatusimamia. Sasa tukaamua kuanzisha chombo ambacho sasa kinasimamia wajasiriamali wadogo wadogo wote nchi nzima.
Shirikisho hilo linawakilisha wakulima, wavuvi, wafugaji, wamachinga, waendesha bodaboda, vikoba, mamalishe na babalishe ambao wanakadiriwa kufikia milioni 20,133,000 kote nchini. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.